Naam, mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni Tanzania au nje ya Tanzania, tafadhali tuandikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment tupate kufahamishana. Na ikiwa ni siku nyingine bana, nikukaribishe tupate kuchambua yale ya kimichezo yaliyoandikwa katika magazeti siku hii ya leo. Hapa tunakwenda kuangazia kwa kina masuala ya usajili. Tunaona dirisha dogo la usajili limefunguliwa. Tutakwenda kuangalia usajili ndani ya klabu ya Simba, tutakwenda kuangalia ndani ya klabu ya Yanga, lakini pia bila kusahau kimataifa. Lakini pia tutakwenda kuangazia mchezo wa Simba dhidi ya KMC uliomalizika katika dimba la CCM Kirumba na klabu ya Simba kupata ushindi wa goli 3-1. Tutakwenda kuangalia kimbinu KMC walifeli wapi, lakini kimbinu klabu ya Simba Sports Club walifaulu eneo gani na kupata ushindi wa namna hiyo. Lakini pia tutakwenda kuangalia ubora wa Clatous Chota Chama ambaye kila siku unaambiwa ni kama kazaliwa upya. Ameendelea kutoa mapasi ya mabao, ameendelea kuwarambisha watu nyasi, ameendelea kufanya kile kitu ambacho kinaonekana ni kigumu katika soka, lakini yeye anakifanya kinakuwa rahisi kabisa. Lakini pia tutakwenda kuangazia ishu ya Manzoki huko nchini China, unaambiwa yamemkuta, amepata majeraha na amekataa kufanyiwa upasuaji. Je, hii ina tafsiri gani na dili lake la kujiunga ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Lakini pia hii ina tafsiri gani kwa Manzoki katika tasnia yake ya michezo? Na nikuombe kama bado haujaa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu za michezo punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na siku hii ya leo tutakuwa na gazeti la Mwanaspoti, tutakuwa na gazeti la Wamachinga, lakini pia tutakuwa na gazeti la Nipashe, ambapo magazeti hayo yote yameandika na kusheheni habari za michezo kitaifa na kimataifa. Na gazeti hili la Mwanaspoti, habari kubwa ukurasa wake wa mbele kabisa, habari kubwa ni kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Anakuambia mkataba wa Saido kufuru, ateka show Mwanza mnyama aua. Bana, Simba Sports Club ilikuwa kanda ya Ziwa kwa ajili ya michezo mitatu ambayo ina alama 9, lakini katika michezo mitatu klabu ya Simba amefanikiwa kupata alama 7. Amecheza mchezo wa kwanza dhidi ya Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba na kufanikiwa kuondoka na alama zote 3 na magoli 5, lakini pia akaenda akaitaba kule Bukoba na kufanikiwa kupata alama 1 na goli 1, ambapo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Kagera Sukari. Lakini siku ya jana katika mchezo mwingine na mchezo wa mwisho kanda ya Ziwa kwa klabu ya Simba, alicheza dhidi ya klabu ya KMC ambao walitoa mchezo jijini Dar es Salaam na kuleta huku kama uwanja wao wa nyumbani, lakini yakawakuta klabu ya Simba akapata ushindi wa goli 3-1. Alikuwa ni John Raphael Bocco, lakini pia Augustine Okrah, lakini pia bila kusahau Henock Inonga Baka, naye ndiye aliyefunga goli la 3 na la ushindi katika mchezo siku hiyo ya jana. Lakini unaambiwa kubwa zaidi ni mkataba wa Saido Ntibazonkiza ndani ya klabu ya Simba ni kufuru, huku Saido Ntibazonkiza akipewa mamilioni baada tu ya kusajiliwa kutoka katika klabu ya Geita Gold. Lakini ushindi huo wa 3-1 unaambiwa huko Mwanza mnyama ameua, huko Mwanza mnyama ameweka historia kutokana na ushindi huo aliopata, na amesema mnyama kanda ya Ziwa kwa heri ya kuonana, kwa sababu mpaka sasa kuna ratiba ya klabu ya Simba kucheza kanda ya Ziwa ambao ni rasmi, lakini pia hakuna ratiba ya klabu ya Simba kama kuna mchezo mwingine ataucheza huku kanda ya Ziwa. Kwa hiyo mnyama Simba ameaga hivyo na akiwashukuru wapenzi na mashabiki kwa kile alichokifanya kanda ya Ziwa. Lakini habari nyingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga anakuambia du, Mayele na Bangala tena, jamani, unaambiwa wachezaji hawa wanaendelea kuhusishwa kuondoka ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kiwango kile ambacho wanacho, kutokana na kiwango kile ambacho wanakionyesha ndani ya klabu ya Yanga. Tunaona Fiston Kalala Mayele alihitajika na vilabu mbalimbali barani Afrika. Je, safari hii klabu ya Yanga wanaweza kumwachia? Kwa sababu tunaona Faisali mwenyewe kumwachia kwenda Azam imekuwa ni ngumu sana. EPL bana, siku hii ya leo imerejea na katika majira ya saa 11 jioni.
Katika uwanja wa Old Trafford kulikuwa kuna mchezo mwingine wa EPL mara tu baada ya michezo siku ya jana kati ya Manchester United dhidi ya Nottingham Forest, lakini pia kulikuwa kuna mchezo mwingine kati ya Chelsea dhidi ya Bournemouth. Lakini michezo mingine iliyochezwa siku ya jana tunaona Brentford alitoka goli 2-2 dhidi ya Tottenham Hotspur, lakini Aston Villa akafungwa goli 3-1 dhidi ya Liverpool. Lakini Arsenal bana ameendeleza pale alipoishia dhidi ya West Ham akashinda goli 3-1 bana. Hiyo ndio EPL imerejea na utamu wake. Lakini habari kutoka ndani ya klabu ya Yanga nakwambia Nabi awaka Yanga aita kikao fasta, Feitoto atajwa Makambo out Yakub in. Ibana issue ya klabu ya Yanga na Feitoto unaambiwa Profesa Nabi mwenyewe ameamua kuingilia show kati, aitisha kikao fasta, huku Feitoto akitajwa kwamba yeye ni ajenda kubwa katika kikao hicho, huku kutokana na mfumo wa Profesa Nabi anaambiwa anamhitaji sana Faisal kwa sababu tumeona katika kikosi cha Yanga amekuwa na madhara makubwa sana Faisal endapo akianza au akitokea benchi katika kikosi cha Profesa Nabi. Kwa hiyo Profesa Nabi anamtaka Faisal kwa hali na mali ili aendelee kuimarisha kikosi chake. Habari nyingine hapa anakuambia EPL yaanza kibabe huko Tottenham Hotspur amelazimishwa sare ya goli 2-2 dhidi ya Brentford, lakini Sopu kuifunga Yanga simple tu. Bana, huyu ni kijana Abdul Suleiman Sopu, kijana wa Kitanzania kabisa. Hili ni zao letu wa Tanzania, tunajivunia katika soka la timu ya taifa, kwani amekuwa na mwendelezo mzuri sana hasa akikutana na klabu ya Yanga. Nakumbuka katika mchezo wa fainali kule Arusha msimu uliopita wa kombe la FA, Sopu akiwa katika klabu ya Coastal Union walikutana na klabu ya Yanga, lakini Sopu alitumia uwezo wake binafsi, alitumia nguvu, alitumia akili na kufunga magoli matatu, yani hat-trick katika mchezo ule ambao Yanga alikwenda kushinda kwa mikwaju ya changamoto ya penalti bana. Na katika mchezo uliopita wa juzi Yanga dhidi ya Azam, Sopu ndiye aliyewafungia Azam magoli mawili na Yanga kushinda goli 3-2. Gazeti la Nipashe habari kubwa juu kabisa anakuambia Zidane apigiwa debe Brazili bana. Zinedine Zidane Mfaransa huyu amepigiwa debe kwenda kuifundisha na kuinua timu ya taifa ya Brazili, timu ambayo ina vipaji vya wachezaji, ina vijana wengi sana, lakini mwisho wa siku matarajio ya wengi ambao walikuwa wakitarajia huenda Brazil itafanya, Brazil haifanyi vile ambavyo wengi wanatamani ifanye. Kwa hiyo Zinedine Zidane Zizou anapigiwa chapuo kwenda kujiunga na timu ya taifa ya Brazili. Hawa wanaitwa wananchi wa dunia kwa sababu jezi zao ni kijani na njano na wanapendwa kweli. Utawachukia Brazili kwa kipi? Tuandikie katika sehemu ya comment kama wewe unaichukia Brazili. Lakini habari kuhusu Clatous Chota Chama, unaambiwa Chama azidi kunoga Simba Sports Club ikirarua KMC. Boko taratibu anakuja kwa mabao huku Inonga naye azidi kutupia bana. Unaambiwa ubora wa Clatous Chota Chama unaendelea kudhihirika, unaendelea kuonekana mechi hadi mechi, na siku ya jana aliweza kutoa pre assist, yani alipiga pasi kwa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe akapiga cross ikamkuta Boko akafunga, lakini goli la Henock Inonga Baka la goli la tatu ndiye Clatous Chota Chama aliyepiga pasi kwa mpira uliokufa, yani faulo, wakamkuta Henock Inonga, Inonga naye akauweka kambani. Kwa hiyo Chama unaambiwa balaa lake liko pale pale, ameendelea kunoga akisaidia mauaji makubwa ya klabu ya Simba kwa KMC, huku Henock Inonga Baka mchezo wake wa pili huu mfululizo anafunga goli la kichwa aliyofunga Kagera Sukari pale Kaitaba, lakini siku ya leo kawafunga KMC haba katika dimba la CCM Kirumba. Lakini John Raphael Bocco naye mratibu baada ya kutokuonekana katika score sheet msimu uliopita, msimu huu bado naambiwa ana magoli 6 mpaka sasa, huku kinara wa mbao katika NBC Premier League akiwa ni Fiston Kalala Mayele na goli zake 14, huku nafasi ya pili akiwa ni Fili akiwa na magoli yake 10. Kwa naambiwa Boko naye ameingia katika vita hiyo. Lakini Nabi aanika tatizo Yanga. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa kumhusu Manzoki, unaambiwa balaa Manzoki aumia China, akataa kufanyiwa Upasuaji. Bana, unaambiwa Manzoki huko dili lake la kutua ndani ya klabu ya Simba huenda likaendelea kuwa na ugumu sana mara tu baada ya kupata majeraha huko katika timu yake nchini China huko. Je, kitendo cha Manzoki kupata majeraha huko China kina tafsiri gani? Je, anaweza akajiunga na klabu ya Simba au dili lake la kujiunga na klabu ya Simba linaweza likakoma? Wa West TV tutaendelea kukutafutia habari hizi kwa undani kabisa ili uweze kufahamu na uweze kubaini je, nini kitatokea kati ya Manzoki na klabu ya Simba au Manzoki na waajiri wake hao kutoka nchini China. Habari nyingine kubwa katika gazeti la Wamachinga, habari za michezo, unaambiwa Simba ilaza KMC goli 3-1 CCM Kirumba. Bana, hapa tunamuona Henock Inonga Baka akiwa anashangilia, lakini kwa mbali tukimuona Pape Ousmane Sakho pamoja na Joshua Onyango pia wakienda kumpa support Henock Inonga Baka katika goli la ushindi na goli la mwisho alilolifunga katika mchezo dhidi ya KMC. Lakini unaambiwa Polisi Tanzania yatoa sare ya 3-3 na Coastal Union Moshi. Unaambiwa ulikuwa ni mchezo mwingine mzuri sana, Coastal Union ambaye bado anajitafuta, lakini pia Polisi Tanzania ambaye yeye anaburuza mkia wakatoka suluhu sare ya goli 3-3 katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta pale Moshi. Bana, niseme asante kwa kuwa pamoja na sisi wa West TV, kwani hapa ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kushen habari mbalimbali za mchezo kitaifa na kimataifa. Nikuombe na nikusihi, kama bado hujawa miongoni mwa familia ya michezo, haujachelewa, unaweza kutufollow pale nchini pale YouTube, unaweza kutufollow pale Twitter pamoja na Instagram tunatumia West TV, lakini hapa YouTube usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Mimi ni Modeliki wa West TV, asante na nikutakie siku njema.